Hii ni barabara nyingine kama ulivyoona kwenye video yetu iliyopita kuhusiana na barabara na namna teknolojia inavyorahisisha uendeshaji wa magari barabarani.
Use the right 3 lanes to stay on I-10 West.
Hapa ni katikati kabisa mwa jiji la Houston kama unavyotazama na kama unavyoendelea kusikia hiyo sauti ambayo unaisikia bado inaelekeza ni teknolojia ya program tumishi inaitwa Maps.
Keep right to stay on I-10 West.
Kwa hiyo mimi naenda njia ambayo ni hii hapa West, hiyo barabara namba 10 West ambayo inaelekea San Antonio, japokuwa mimi siendi San Antonio, ninaenda mji unaitwa Katy, nje ya mji ama mji ambao ni karibu ama unaopakana na Houston, lakini barabara ni hiyo hiyo kama naenda San Antonio.
Continue on I-10 West for 1.5 miles.
Na wameandika hivyo kwa sababu tumesema ama nilieleza kwamba hizi interstate ama hizi highway ambazo ni interstate zinaunganisha jimbo. San Antonio, hii ni barabara kuu ambayo inaelekea San Antonio kwa sababu ndio mji mkuu mwingine mkubwa baada ya Houston kuelekea mashariki mwa Texas. Lakini hapa north, ukienda north kuna Dallas. Kwa hiyo north unapita barabara nambari 45. Kwa hiyo barabara hii inakueleza kwamba mwanzo kuna huko mbele kuna barabara inakwenda upande mwingine ambao ni Dallas, lakini pia unaweza ukaenda sehemu moja inaitwa Galveston,
In a quarter mile, keep right to stay on I-10 West.
baharini. Bado mwongozaji ananiambia kwa sababu hapa kuna njia, kuna barabara kama tatu hivi. Kwa hiyo lazima aniambie hizi barabara kwamba napita barabara ipi isije nikapotea. Kwa hiyo hiyo yote ni teknolojia. Na unaona hapa kuna barabara 1, 2, 3, 4.
Keep right to stay on I-10 West.
Na upande mwingine ule unarudi nyuma nakotoka kuna barabara 4. Kwa hiyo barabara 8. Kwa maana mistari 8.
Continue on I-10 West for 6 miles.
Unaona huyo jamaa alikuwa kama ametaka kupotea. Kwa hiyo unatakiwa mwangalifu sana. Kwa hiyo unaangalia pande zote, kulia, kushoto. Hiyo barabara inaenda Dallas. Hii ndio sasa tunaenda huko tunakokwenda sisi, ambayo inakwenda San Antonio, ambayo ni Highway Interstate 10, kwa maana barabara namba 10, ambako upande wa west au magharibi. Mara ya kwanza kumbuka tulikuwa tunaenda east kwa maana ya mashariki. Unaona hiyo? Ai, barabarani hapa inabidi uwe mwangalifu sana na spidi hapa ama mwendo. Kwa huko Tanzania na Afrika Mashariki tunaweza kusema ni 130, 125 au 130 hivi kwa saa, kwa kilomita hizo, lakini hapa natumia miles. Na jambo lingine ni kwamba huwezi kuona kamwe mtu ambaye anakatisha kutoka upande mmoja wa barabara kwenda upande mwingine, kwa maana anatembea kwa miguu kwenye hizi barabara kuu, au mwendesha baiskeli. Naona kimvua mvua kinanyesha hapa, huwezi kumuona kamwe mwendesha baiskeli, na akionekana tu, yaani sijui itakuwaje. Dereva wiper hizo. Naona kimvua mvua kinapiga, lakini bado tunaweza kuona,
Hivyo umegundua kwamba hapa unaweza kuendesha dakika moja, kuna mvua kali, alafu ukatoka like 10 minutes, 10 kidogo tu unakuta kwingine kukaa.
Naam, ni kweli unaweza ukakuta hapa kuna mvua imenyesha, alafu sehemu nyingine ukaenda hakuna mvua.
Ya, wanakuambia usipaki mvua
Nasema usiegeshe wakati mvua inanyesha, japokuwa kuna wakati fulani inaweza ikaja na kimbunga. Sasa hapo inabidi, na uzuri ni kwamba vyombo vya habari huwa vinatoa taarifa.
Ndio,
Vyombo vya habari kwenye simu, unaweza ukakuta kuna ujumbe mfupi wa maneno umetumwa kwenye simu yako kwamba eneo unalokwenda au eneo hili hapa kutakuwa na kimbunga. Kwa hiyo unakuwa unafahamu. Kwa hiyo simu sio simu tu kwa maana ya kupiga na kupokea simu, hapana. Inakupa taarifa mbalimbali, taarifa za hali ya hewa, taarifa za barabarani muda wote, masaa 24. Na hata kama ulikuwa unasikiliza redio, redio inakatisha matangazo, alafu tangazo linasikika. Na hata kama hutaki, itaendelea tu kukukumbusha.
Weather alert.
Na pia kuna matangazo mengine, kwa mfano gari imeibiwa au mhalifu au mtoto amechukuliwa na mtu kaibiwa.
Mtoto
Kunakuwa na taarifa hizo ambazo zinakuja kwenye simu yako.
simu
Yaani hapo upende usipende, simu ya kila mtu inapata huo ujumbe, na hasa ukiwa kwenye miji hii mikubwa, kwenye jimbo moja.
simu za kila
Kwa hiyo hata kama uko mji tofauti, miji hii ya karibu karibu, kama tukio limetokea katika miji ambayo ni karibu karibu, lazima taarifa hizo ziwepo. Au hata kama kuna mafuriko yametokea au barabara imefungwa kwenye mji wa karibu na hapo ulipo, basi taarifa hiyo inakuja kupitia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo simu ni zaidi ya simu. Na unaona kuna barabara pia ya juu tumeipita hapo, ambayo nayo kama Ubungo pale Dar es Salaam. Sasa nikwambie, unaona kuna haya maandishi, haya ni maandishi ya bei za kulipa ukipita hiyo barabara. Kama tulivyosema kwamba kuna barabara za kulipia na barabara za bure. Kuna barabara mkiwa wawili, zaidi ya watu, zaidi ya mtu mmoja, mnaweza kupita bure, lakini inategemea ni muda gani umepita. Kuna muda mwingine unalipia, lakini kuna wale wengine ambao unataka kuwahi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye barabara za kulipia, na unakuwa na gari yako inakuwa na stika.
na unakuwa na hiyo
Stika yenyewe ni kama hii hapa.
In half a mile, keep right to stay on I-10 West.
Hii ni stika ya kulipia. Kwa hiyo mahali unapopita inapigwa picha
wanachukua kwenye
na wanachukua moja kwa moja kwenye akaunti yako ya benki pesa, na kama hutolipa basi kuna barua itatumwa kwako na utatozwa gharama za ziada.
Keep right to stay on I-10 West.
Kumbuka hiyo sauti unayosikia bado ni ya mwongozaji huyu ambayo kwenye Google Maps.
Continue on I-10 West for 6 miles.
barabara zinazo
Haya, hizo ni barabara za juu pia. Na sasa tulizungumzia waendesha wanaopita kwa miguu. Unaona hii barabara hapa juu, unaweza ukakuta waendesha baskeli au waendesha pikipiki wanaotembea kwa mguu wanaweza kupita hapo, lakini kwa huku chini hairuhusiwi kabisa. Ndio maana hujaona baskeli wala mtembea kwa miguu, ila pikipiki wanaruhusiwa,
hata hizo za juu ni baadhi ya sehemu, sio kila mahali.
na sio zote hizo za juu pia, sio sehemu zote za barabara za juu,
Kuna sehemu fulani tu katikati ya mji wanapita.
hasa katikati ya mji ndiko ambako zinawekwa hizo barabara, na hasa ukizingatia kwamba kwenye katikati ya miji kunakuwa kuna makazi ya watu. Sasa tulizungumzia jambo moja kwamba huku Marekani, Wamarekani weusi wanapenda kuishi kwenye maeneo ya miji, katikati ya miji. Ni kwa nini kuliko wazungu,
Wamarekani weusi wengi walikuja huko zamani. Kwa hiyo majengo ya katikati ya mji ndio mji ulianzia, na mara nyingi kama mnavyojua Waafrika hatupendi kuhamahama.
ambako ndio miji ilianzia?
Kwa hiyo unakaa mahali unaridhika nako unaendeleza hapo hapo. Sasa wazungu wengi wanavyoendelea, maisha yanavyoendelea, labda wamezaa watoto, watoto wamepata kazi nzuri, wanahama, wanatafuta sehemu ambayo ni
Hiyo ndio habari sasa. Kwa hiyo huku Marekani mara nyingi ukienda kwenye miji mikubwa au majiji makubwa haya, utakuta Wamarekani weusi ndio wanaishi sana kwenye maeneo hayo, lakini Wamarekani hao weupe kwa maana ya wazungu, wao wanapenda kuhama kwenda nje ya majiji au nje ya mji. Angalia mwendesha pikipiki huyo, angalia mwendesha pikipiki huyo sasa. Waendesha pikipiki sio wengi sana. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba leseni za kuendesha pikipiki ni ngumu sana kuzipata
In 2 miles, use the second from the right lane to take exit 743B for Texas 99 South.
kuliko leseni ya gari. Bado nafanya uchunguzi, sijui ni kwa nini. Sasa hapo naondoka kwenye